Wana Simba wameamua na Simba wanataka kufanya maajabu makubwa sana. Simba wamemnasa mchezaji bora na mchezaji hatari kwelikweli. Kama mlikuwa mnajiuliza Simba wanatafuta mshambuliaji wapi, sasa mambo safi. Wanapambana kupata saini ya mshambuliaji ambaye akija hapo Bongo Tanzania tena kwa mara nyingine watu mtaumia, watu mtalia na kusaga meno. Yaani Simba wako serious. Pamoja na kwamba CAF wanawafanyia figisu figisu za hapa na pale kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini kuna namna Simba wameanza kujipanga vizuri na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo ambayo ni mazuri wanapokuwa nyumbani, na wamehakikisha kwamba wanapata mshambuliaji bora ambaye atakuwa na uwezo wa kuwasaidia kwa msimu unaokuja, na ni mshambuliaji ambaye watu wengi by the way mnamjua kwa sababu ni mtu ambaye amecheza Tanzania kwa muda mrefu na amecheza pia kwa mafanikio makubwa sana, na ni mshambuliaji ambaye naamini kwamba kuna mashabiki wa timu fulani ambao watalia sana pale ambapo Simba wataweza kuja na kukamilisha uhamisho wake, kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao walikuwa tishio sana kwenye mpira wa Tanzania by the way, and this time around Simba wamejipanga kwa sababu lengo lao kubwa hasa ni kumpata na kuja kumtumia kwenye mpira wa Tanzania, kitu ambacho naamini kwamba kinawezekana kwa mara nyingine tena. Simba wanataka kutafuta, wana shida kwenye eneo la kushambulia. Wana shida ya kupata mshambuliaji ambaye ni bora, wana shida ya kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufunga, wana shida ya kupata mshambuliaji ambaye ni kila mbele ya lango, wana shida ya kupata mshambuliaji ambaye anajua nini maana ya kuwa golini. Wanahitaji kupata mshambuliaji ambaye akipata nafasi mbili ana uwezo wa kuzitumia. Sasa huyu si mwingine bali ni Fiston Kalala Mayele. Fiston Mayele bana ni mshambuliaji wa Pyramids ya pale Misri. Ni mshambuliaji ambaye anatajwa sana kujiunga na klabu ya Simba, na Simba tayari wameuliza upatikanaji wake, na kama watafikia makubaliano, maanake kuna uwezekano mkubwa Fiston Kalala Mayele akaenda kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Mayele amehudumu kwa muda mrefu kwenye kikosi cha Young Africans na of course alifanya vizuri kwenye kikosi cha Young Africans. Nadhani wote sisi ni mashahidi kutokana na kile ambacho alikifanya akiwa na Young Africans, na sasa hivi mambo yanaonekana kwenda kuwa mazuri kabisa yeye pamoja na klabu ya Simba. Mambo yatakuwa mazuri kwa sababu Mayele unajua familia yake iko Dar es Salaam. Familia yake iko hapa Tanzania. Kwa hiyo sasa hivi yeye kurudi huku ni kitu chepesi tu, na ndio maana kila likizo anakuja Tanzania, kila likizo anakuja Tanzania. Na kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba Pyramids wanaangalia uwezekano wa kuongeza washambuliaji wengine bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana yeye asiwe sehemu ya target ya msimu unaokuja. Sasa akiwa hayupo kwenye target ya msimu ujao, manake hapo ndo patakuwa pana uwepesi zaidi kwa upande wa klabu ya Simba kumpata Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa sasa timu ambayo inaongoza resi ya kumtafuta pia ni pamoja na Simba. Walijaribu kufanya mazungumzo naye dirisha dogo, kwa maana mwezi Januari, lakini kwenye mazungumzo wale ambao waliyafanya baina yake yeye na ya Mayele na Simba, yani hawakushirikisha management, lakini pia hawakushirikisha watu wengine kwa maana ya Pyramids na nini, ila wakati pia anazungumza si kwamba alizungumza akiwa serious. Unajua kwa kawaida kwa kanuni hauruhusiwi kufanya mazungumzo na mchezaji ambaye ana mkataba, lakini unaruhusiwa kuzungumza na mchezaji endapo mkataba wake utakuwa umebakisha miezi 6. Lakini kwa yeye walifanya tu mazungumzo tu ya kawaida kuona kama kuna uwezekano wa kumpata, na kwenye mazungumzo ambayo kidogo aliyafanya tayari kiu, yani mwanga ulionekana kama kuna kitu anaweza akafanya, na mwisho wa siku akampata. Mayele ni mchezaji kutoka Kongo, na tunajua mara nyingi wachezaji kutoka Kongo ni wachezaji ambao ni money oriented tunasema. Yaani ni watu ambao wanapenda zaidi pesa kuliko kitu kingine chochote. So kama Simba watanyosha mkono na wakatoa pesa nzuri, kuna possibility kubwa sana ya wao kuja kumpata. Kwa hiyo naamini kwamba kwa uwezo mzuri wa kifedha ambao wanao Mo Dewji, uwezo mzuri wa kifedha ambao Simba kama klabu wanao, mafanikio makubwa ambayo Simba wanapata kwenye mashindano ya kimataifa, hiyo ni ticket mojawapo ya kuwafanya Simba waweze kumpata Fiston Kalala Mayele. So naamini kwamba kwa uwezo mzuri ambao Fiston Mayele anao na uwezo mzuri ambao Simba wanao, wanaweza kumpata Mayele. Naamini kwamba wana hiyo nafasi ya kumpata.
Cha msingi ni kusubiri na kuona nini ambacho kitafanyika, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni mchezaji ambaye ana mkataba na Pyramids, lakini sasa wachezaji wanahusika. Kwa hiyo kama Simba atamshawishi vizuri, uwezekano wa kumpata upo. Yaani kama watajipanga vizuri, wana uwezo wa kumpata na mambo mengine yakaenda vizuri bila shida aina yoyote ile. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaenda kufanyika, lakini naamini kwamba kwa harakati za Simba sometimes wakiwa wanahitaji mchezaji fulani ni rahisi kumpata, na Mo Dewji kwenye swala la kutoa pesa kwa ajili ya kupata wachezaji wazuri kwake sio shida zake. Na ukumbuke sasa hivi tayari target yake pia ni kumpata Faisal Salum na target yake ni kuboresha zaidi Simba kwa msimu unaokuja. Kwa mazingira jinsi yalivyo, uwezekano wa kuendelea kuboresha kikosi na kumpata Mayele ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Tusubiri tuone kama itakuwa hivyo. Taarifa ambazo niko nazo ni kwamba tayari mchakato wa kumtafuta Mayele unatarajia kuanza hivi karibuni, na wanataka kwenda sasa kuanza kuzungumza na management ya Mayele pamoja na uongozi wa Pyramids, waone mambo yatakwendaje, na kama watafikia makubaliano, Mayele atakuwa ni mali ya Simba kwa msimu ujao.